Upande mwingine.
Wanachama wa jopo kazi la mashirika ya kiraia ya ugatuzi wameupinga mswada wa marekebisho ya mabalozi wakisema kuwa utadhoofisha kanuni ya ugavi wa mamlaka. Wanachama hao wamesisitiza kuwa wabunge wanapaswa kubaki katika majukumu yao ya usimamizi, kutunga sheria na uwakilishi badala ya kusimamia fedha, huku wakieleza kuwa ingawa wanaunga mkono fedha kuwafikia wananchi wa ngazi ya chini, hilo linapaswa kufanyika kupitia miundo ya kikatiba iliyopo, yaani serikali ya kitaifa na serikali za kaunti.
Of Kenya identifies division of revenue between two levels of government, that is the national government and the county governments. The NGCDF brings about confusion in this process, which is very elaborate.
It lacks specificity of setting out the amount of resources. It has no accounting officer and do not spell areas of coverage, has demonstrated the Judiciary Fund in Article 173 of the Constitution of Kenya.
The bill requires all the three funds to be appropriated from the national government share of revenue as divided by the National Division of Revenue Act 4 in Article 218. Given the role of the National Assembly in the division of revenue, the amendment bill will, if successful, lead to constitutional entrenchment of the bias by the National Assembly in favor of the national government.
We are not opposed to funds going to communities, but they must go to communities through established constitutional structures, which is the national government and the county government. So at no point we are opposed to resources going down to the people, because devolution is a principle of this constitution, a key anchor for the Constitution of Kenya 2010. What we are opposed to is money being channeled through structures that distort established mechanisms that are already provided for in the Constitution.
Rais William Ruto amekutana na zaidi ya viongozi 600 kutoka kanisa la African Independent Pentecostal.